Mchezo ulikuwa mbovu.
Kwa nini tena?
Simba tumecheza mpira mbovu kuwahi kutokea hapo nyuma.
Ndio.
MATOLA tunaomba tuachie timu.
Shida kwani MATOLA?
Ni MATOLA.
Kwa nini MATOLA?
Hatumtaki MATOLA kwa sababu hatuoni tunachokicheza. Kocha wa saba anaondoka kwa ajili yake yeye. Kila kocha anakuja anaondoka kwa sababu yake yeye MATOLA. Kocha anayekuja anaondoka kwa sababu yake yeye. Akiachiwa timu tunaona mavanda kama KMC hawajawahi kutufunga. Hawajawahi kutufunga. Leo unatufanyia mpira wa kijinga kijinga ule. Simba anacheza mpira wa kubutua, KMC anapiga pasi. MATOLA hatumtaki, MATOLA atuachie timu.
Lakini MATOLA kaishika timu kwa sababu hamna kocha mwingine.
Angechukua tu na wanaondoka kwa sababu yake yeye. Wale makocha wanaondoka kwa sababu yake yeye. Fitina zake yeye. Ametuuza mara nyingi, katuuza na uto na leo tena akatuuza. Si hatumtaki.
Nini kifanyike sasa?
MATOLA aondoke. MATOLA tu aondoke. Walete kocha wote, MATOLA aondoke.
Bwana sikiliza, au sio? Ujue sisi ni mashabiki wa Simba, ushaelewa? Sisi kwanza ndo tunaumia, alafu tunafuatilia sana timu yetu, ushaelewa? Ujue siku zote huwezi kufanikiwa, umeona? Ukileta mambo ya ujamaa, Simba Sports ujamaa unatuumiza, ushaelewa? Ifikie stage tubadilike, umeona? Haya, angalia Erasto Nyoni, umeona? Leo saa 7 yupo Kariakoo.
Do, kwani kuna tatizo la Stonyoni kwa Kariakoo?
Ushaelewa? Ah, ngoja nikwambie. Timu ipo kambini, au sio? Saa 7 mshikaji yupo Kariakoo. Ushaelewa? Anaojua asema yupo dukani kwake. Umeelewa mzee? Saa 11 kikosi kinatoka, mshikaji yupo kwenye benchi. Ushaelewa? Yeah. Yaani inaumiza kwa kweli, alafu sisi tunaumia, ushaelewa? Sisi tunatoa hela zetu, tunatoka nyumbani tunakuja Taifa. Watoto wetu wanaenda na shilingi 100 shuleni. Ushaelewa? Tunakuja huku tunatoa hela. Kama hivi tunapendeza, tunakula uzi wetu. Watoto wetu hawana hata viatu vya kwenda shule mzee.
Bana, mchezo umemalizika, lakini imetoa sare mabao 2-2. Kwanza mchezo umeuonaje?
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata pointi moja katika mchezo wa nyumbani. Hili ni jambo la kushukuru kwa sababu tulikuwa tayari tumepotea, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumepata pointi moja, sio mbaya. Hili ni jambo la kushukuru kama shabiki wa Simba.
Mlifunga lakini mkashindwa kuilinda goli lenu. KMC wakaja wakasawazisha pia wakaongeza. Shida ipo wapi kwenye timu yenu?
Shida ipo, shida ipo, shida ipo. Watu wengi sana, mimi nipo tofauti na wengine. Watu wengi sana wanamlaumu MATOLA, lakini mimi nipo tofauti na wengine. Inapaswa kulaumiwa kocha kwa sababu yeye ndo alopanga kikosi, lakini pia wachezaji wa ndani walikosa kujituma. Amini kwamba mchezaji unapopewa nafasi lazima ujue majukumu yako. Kwa nini nimepewa nafasi? Ili ujitume, waonyeshe viongozi nini nafanya. Kwa hiyo walishindwa kujituma na ndio maana kasoro nyingi zimetoka. Lakini pia na kocha na matatizo yake baada ya kuto kuelewa. Lakini niseme kosa kubwa lipo kwa uongozi wa Simba, kwa sababu Simba haina mbadala wa Kapombe, Simba haina mbadala wa Shabalala, Simba haina mbadala akiumia kiungo mkabaji yoyote, hakuna mbadala. Kwa hiyo usajili wa Simba tumeufanya, lakini ni usajili ambao ni wa kubahatisha sana, sio usajili ule ambao uliotakiwa. Hilo ndio kosa kubwa. Na tunampa lawama kocha kwa sababu mfano akimtoa Israeli Mwenda, nani atacheza fullback namba 2? Hakuna, lazima apewe lawama. Kwa hiyo tatizo kubwa sana lipo kwa uongozi wa Simba, sio la MATOLA. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kama kweli viongozi wa Simba wanajua MATOLA ni kirusi, kwa nini wanambakisha? Kwa nini wanambakisha? Ogopa sana. Kila kocha akija anaondoka anabaki mmoja. Kila kocha akija anaondoka anabaki mmoja, ina maana wanamkimbia yeye, ana matatizo. Hilo ndio tatizo lake kubwa. Umeshanielewa? Ila kwa game ya leo siwezi kumlaumu MATOLA, na walaumu wachezaji. Ila kwenye masuala tukirudi nyuma kwenye benchi la ufundi na walaumu viongozi wa Simba.
Dai bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza game imeisha salama. Nafikiri mchezo kila mtu kauona, mchezo ulikuwa mgumu sana. KMC walikuja na mpira ambao walikuwa wanafika sana kwenye maungo. Wachezaji wengi wa Simba mpira hiyo yani kiufupi yani hawawezi mipira ya kukamiana yani ya kufika sana. Kwa hiyo kiufupi KMC walituzidi hapo na uoga wetu umekuja kwamba umetusababisha wakapata goli ambalo la kusawazisha na wakaweza kupata goli la pili. Kwa sababu goli la kwanza waliopata ni makosa ya Israeli Mwenda. Alirudisha mpira nyuma kwa golikipa pasipo kujua golikipa alikuwa mbali sana, karibu kulikuwa kuna forward, akauchukua mpira akaenda kushinda goli. Unaona, kwa hiyo ni mapungufu ya Israeli Mwenda na goli la pili lote ametokea kule, lakini yote kwa yote game imeisha salama. Tunashukuru Mungu hiki tulichokipata.
Mashabiki wengi wanamlalamikia MATOLA, anasema selection ya kikosi chake kinamwangusha. Na wewe upo kwenye maono ya mashabiki yao.
Unajua bwana, niseme kitu kimoja. Marehemu anayekufa, marehemu akifa, kila mtu ataongea la kwake. Unaelewa? Kwamba huyu marehemu kafa, Amekufa kwa ugonjwa gani? Kwa hiyo atasema ukimwi, huyu kaathirika, huyu. Lakini miongoni mwa wale yanayoongeleka yapo ambaye yana ukweli ndani. Kwa sababu nikipiga tathmini zangu za haraka haraka, kama sio makocha 8 9, wote Matola kawapokea pale airport na vile vile kawaaga. Yaani kawapokea kuwaingiza na pia kawaaga. Unaelewa? Kwa hiyo watu tu kwenye vichwa vyetu tunakaa tunasema kuna nini? Kwa nini Matola yupo pale? Kwa nini makocha wengi wanaondoka? Na kila kocha anayeondoka hachelewi, anapata timu. Unaelewa? Anapata timu. Juzi juzi tu hapa tumeacha kocha. Yaani sisi tunamtangaza kumwacha saa 4, saa 6 anasainiwa, tunaambiwa kashapata timu. Kwa hiyo tunaangalia tatizo liko wapi? Tatizo liko Simba, unaelewa? Tatizo lipo kwenye, lakini yote kwa ujumla mimi niseme kitu kimoja. Na mimi napenda niseme kitu kimoja ambacho yani sipendagi kupepesa. Mimi ni shabiki na naujua mpira na nafuatilia, sipendi kupepesa. Management ya Simba kuna shida. Na hili sijaliongea leo. Naongeaga kila siku. Management ina shida. Barbara Gonzalez, Mzee Try Again. Sawa? Rais wetu wa heshima Mohamed Mo Dewji. Sijui kama wanalijua hili. Unaelewa? Mohamed Dewji kamkabidhi kijiti mwenyekiti Try Again. Sawa? Aiendeshe Simba. Yeye akiendelea kufanya mambo mengine amebaki kwenye nafasi kama mwekezaji, kama rais wetu wa heshima ambaye tumempa sisi wana Simba. Unaelewa? Try Again na sio Barbara. Pale kuna shida.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.